Kutoka katika Wizara ya Maendeleo Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kunayo hii hapa taarifa ambayo inamuhusu binti mmoja ambaye anafahamika kwa majina ya Veronica Bernard Anton. Huyu hapa binti alifanya interview pamoja na television ya Mbengo TV. Katika interview hiyo alidai kwamba yeye huwa anaishi na nyoka ambaye pia kimsingi huwa anafanya naye mapenzi kwa lengo la kujipatia fedha. Sasa binti huyu amejitokeza hadharani na kuomba radhi kupitia wizara hii ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum chini ya waziri mwenye dhamana hii Dr. Dorothy Gwajima, ambaye pia alimtaka binti huyo kutekeleza jukumu la kuomba radhi kwa umma wa Tanzania kutokana na habari hii ambayo kimsingi ilionekana inaopotosha umma wa Tanzania. Sasa habari kamili inasema kwamba binti aliyedai anaishi na nyoka ajisalimisha kwa waziri Dr. Gwajima, aomba radhi, adai hajawahi kufanya hivyo, alidanganya. Kutoka jijini Dar es Salaam, itakumbukwa hivi karibuni ilienea video mitandaoni kupitia televisheni ya Mbengo TV ikimwonyesha binti mmoja aliyekuwa amebeba nyoka mkubwa huku akidai kwamba hufanya naye mapenzi ili kupata fedha. Kufuatia hali hiyo, waziri mwenye dhamana katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima alichukua hatua ya kukemea kitendo hicho na kumtaka ajitokeze kuomba radhi kwa umma na kuondoa taarifa hiyo mitandaoni kutokana na kukiuka maadili. Baada ya mmiliki wa Mbengo TV Tarzan Mustafa aliyeambatana na mtangazaji Leni kuomba radhi Mei 11 mwaka huu 2024, walielekezwa kumtafuta binti huyo waliyemrekodi, vinginevyo wachukuliwe hatua za kisheria za kukiuka sheria ya usajili wao kwa kushirikiana kupotosha jamii kwa habari za utapeli. Leo tarehe 20 Mei mwaka 2024, binti huyo aitwaye Veronica Bernard Anton aliyekuwa amebeba nyoka huyo na yeye amejisalimisha kwa waziri Dr. Gwajima na kuomba radhi kama video ilivyomuonesha. Waziri Dr. Gwajima ameelekeza kutafutwa kwa mmiliki wa nyoka au ajitokeze mwenyewe kabla hatua za kiserikali kumtafuta hazijaanza, ambapo itaongeza makosa yake ya kutotoa ushirikiano kwa serikali. Waziri Dr. Gwajima ameiasa jamii ya wanahabari na wasanii kuachana na utapeli wa mambo yoyote yanayochochea mmomonyoko wa maadili, maana akiwa waziri mwenye dhamana na jamii yenye makundi maalum hatafumbia macho uongo, utapeli na uovu huo. Habari hiyo pia imesema hivyo. Hii ni habari kutoka katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake pamoja na Makundi Maalum, ikieleza namna ambavyo binti huyu alivyopotosha umma kwa habari hii ambayo ilirushwa na Mbengo TV. Sasa ukija kwenye upande wa comments, comment pia ni nyingi sana kufuatia habari hii ambayo imepostiwa pia kwenye Instagram page ya Waziri Dr. Gwajima. Naiona comment ya MC Pilipili, yeye ameandika mpumbavu kabisa, shenzi kabisa. Lakini pia mwingine ameandika yule nyoka ni kweli au uongo? Mdau pia anataka kujua kuhusiana na taarifa hii. Mwingine anasema kwamba kumbe mama anajibugi comments. Haya mama, na mimi nijibu ni vimbe. Inaonekana hapa watu wamekuja ku comments kwenye Instagram page ya Waziri Dr. Gwajima, lakini pia alikuwa anawajibu comment zao. Najibu mimi nawapenda sana jamii. Amekuja kumjibu hivyo. Mwingine anaandika mama bado ana show love na kundi lake, yani wanasupport video za ajabu kudhihirisha wanawake, tunaomba lifanyiwe kazi. Huyu mwingine amekuja kutoa malalamiko kuhusiana na hichi ambacho alikifanya binti huyo. Bana, wadau ni wengi sana wanatoa maoni yao kufuatia habari hii. Nikusii na wewe uweze kutoa maoni yako kwenye comments hapo kufuatia hichi ambacho amekifanya binti huyu. Amekuja kuomba radhi, lakini pia amefika paka ofisini kwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima kufuatia habari hii ambayo waliifanya kupitia television ya Mbengo TV ambayo imeonekana pia kupotosha umma wa Tanzania. Mimi ni Mosha Prasa na hizi ni updates ambazo unazipata kupitia VOT Media. Nikusihi uweze kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Asante nyingi pia ziende kwa Mama Sabrina Fashion ambao wanatupa udhamini mnono wa kusogezea taarifa zote na habari Kadha wa kadhalika kutoka hapa VOT Media. Bye bye.
Habari wa Tanzania, kwa majina naitwa Victoria. Mimi yule binti ambaye nilifanya interview nikidai kwamba nafanya mapenzi na nyoka. Ile haikuwa ni kweli, kwa hiyo naomba nikiri. Pia napenda kuomba radhi kwa Watanzania wote na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania niweze kusamehewa kwa sababu pia nilitumia maneno ambayo hayapo kimaadili kwa jamii na Kitanzania pia. Naomba radhi sana kwa sababu niliyoyaongea hayana ukweli wowote, wala mimi sifanyi mapenzi na nyoka. Nilifanya vile nikiamini ni sanaa, lakini kumbe naenda kupotosha watoto wadogo, kuna watu wazima, kuna waliokaliwa na dini. Kwa hiyo ningeomba radhi, nisamehe sana Watanzania.
Wewe pamoja na wote ambao wanatengeneza maudhui wanayapakia kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba wao wana vipaji sana, bila kuzingatia kwamba kile ni chakula umewapelekea watu wakione, wakisikilize, watu wa makundi mbalimbali, wadogo kwa wakubwa, na heshima zao. Mnatuharibia jamii. Mwingine anaimba wimbo huu wa hovyo kabisa, anajua kabisa ni wa hovyo, tunatengeneza jamii ya hovyo. Mwingine anaongea mambo ya hovyo, anaigiza mambo ya hovyo, hana kibali cha kuigiza.